Heshima yao na ufahari ni kuolewa kwa vikubwa vikubwa. Bana, mimi mahari yangu ilikuwa milioni 5. Ah, mashallah. Mimi mahari yangu ilikuwa sijui kitu gani.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له.
Wewe unachukua milioni 5, hata kaida hujui. Milioni 5 kaida hujui. Milioni 5 hata nikabu hujui kuvaa.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
Milioni 5 huna thamani kwetu sisi, thamani yako ni dini yako. Kweli kama umehifadhi Qur'ani, binti kama umehifadhi Qur'ani, hata ukamuoa kwa milioni 10 bado ni kidogo, kwa sababu kahifadhi Qur'ani, lakini anaijua Qur'ani na anaifanyia kazi Qur'ani.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فنعوذ بالله من البدع والضلال. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. Na wausieni ndugu zangu, bila kusahau nafsi yangu, kuna swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tukiwa tunaendeleza mazungumzo yetu yanahusiana na swali zima, kwa nini tunahifadhi Qur'ani na kwa nini tunahimizana kuhifadhi Qur'ani na kuhifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Khutba kama mbili zilizotangulia zilikuwa katika majibu ya swali hili, na mnakumbuka ndugu zangu, tumetaja baadhi ya sababu zinazotufanya sisi na zinazotuhamasisha kuhifadhi Qur'ani na kuhimizana kunako swali la kuhifadhi Qur'ani, kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Tukiwa kwenye mwendelezo huo huo wa kutaja sababu hizo, miongoni mwa sababu hizo hamalatul Qur'ani wa huffadhul Qur'ani hum ahlullah wa khassatuhu, wale waliohifadhi Qur'ani na watu wanaohifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala ni watu wa Allah tabaraka wa taala, ni watu maalumu Allah amewachagua kuwa ni watu wake. Sote ni viumbe wa Allah, ila Allah tabaraka wa taala katika wanadamu na katika Waislamu amewachagua baadhi ya watu akawapa nafasi ya pekee, akawasogeza karibu na yeye, nao ni watu waliohifadhi Qur'an, wanaohifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi ahlina, hakika Allah ana watu wake maalum, Allah ana waja wake maalum. Minan nas, watu hawa Allah amewachagua katika watu. Allah amewachagua baadhi ya watu akawafanya kuwa ni watu wake wa pekee, watu wa karibu na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, man hum ya Rasulullah, ni watu gani hao ewe Mtume wa Allah? Hao ni watu wa aina gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hum ahlul Qur'ani, ni watu wa Qur'ani, ni watu wanaoshughulika na Qur'ani, ni watu ambao wanatumia ujana wao na muda wao na kwa kuhifadhi Qur'ani, ni watu wanaotumia muda wao mwingi na Qur'ani, ni watu ambao wanataabisha akili zao na fikira zao kuhifadhi Qur'ani, hawakati tamaa kwa sababu wanajua nafasi hii ni kubwa na hii nafasi ni adimu, wanaipambania kwa uwezo wao wote. Hawa ni watu wa Allah, ni waja wa Allah. Usije ukajaribu kuchezea watu hawa, kwa sababu ni watu ambao Allah amewasogeza karibu, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa khasatuhu, ni watu wake wa pekee. Mtu anaweza akasema nyote ni wanafunzi wangu, ila hawa ni wanafunzi wangu wa pekee. Nyote ni wanangu, ila huyu ni mwanangu wa pekee, kwa sababu ana sifa ambazo wengine hawana. Kwa hiyo sote ni waja wa Allah tabaraka wa taala, ila watu wa Qur'ani ni watu pekee wenye nafasi maalumu kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, tujitahidi sana kupambania nafasi hii ili tuwe miongoni wa mawaja pekee wa Allah tabaraka wa taala, hasa hasa shababu salafiyin, vijana wa kisalafi, ahlus sunna wal jamaa, masalafi. Twatakiwa kuwa mbele mbele kwenye nafasi hii, tuwe katika watu wa Allah tabaraka wa taala wa pekee, na njia pekee ni sisi kushughulika na Qur'ani, kutumia muda wetu na Qur'ani, kuzisumbua afya zetu na kusumbua viwiliwili vyetu kwa ajili ya Qur'ani, kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, kwa nini tunahifadhi Qur'ani? Kwa nini tunahamasishana, tunahimizana swala zima la kuhifadhi Qur'ani? Lianna hafidha al-Qur'an aula an yughbata, kwa sababu aliyehifadhi Qur'ani, mtu mwenye kuhifadhi Qur'ani, huyu ndiye anayepaswa kuonewa wivu. Ayuha nnas, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, laqad faddala Allahu an-nasa ba'dahum ala ba'd, Allah amewafadhilisha watu baadhi yao kwa baadhi, biumuri shatta, kwa mambo tofauti tofauti. Faminhum man faddalahu bilmal, kuna wale ambao Allah amewafadhilisha kwa mali, Allah akawaruzuku mali nyingi akawafungulia kwenye dunia. Na kuna ambao Allah amewafadhilisha biljah, Allah amewafadhilisha kwa vyeo, kwa heshima. Na kuna wengine Allah amewafadhilisha kwa uongozi, wengine Allah akawafadhilisha kwa nafasi mbalimbali. Na hayo Allah ameyasema ndani ya Qur'an, warafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Allah anasema tukawanyanyua baadhi yao juu ya wengine katika daraja. Kuna watu ambao Allah amewanyanyua kwa cheo, wengine Allah akawanyanyua kwa uongozi, wengine Allah akawanyanyua kwa afya, wakawa na afya nzuri. Unamsikia mtu anakwambia mimi huu ni mwaka wa 5, sijui malaria wala sijui typhoid wala sijui UTI. Allah amemfadhilisha kwa afya. Na wengine Allah akawafadhilisha kwa ujana, wengine Allah akawafadhilisha kwa akili, wana akili nyingi. Lakini ndugu zangu Waislamu, wako ambao Allah amewafadhilisha kwa Qur'ani, kwa kuwapa ilmu, kwa kuwapa Qur'an.
Wakawa wanaijua Qur'ani, wanaisoma katika vichwa vyao, Qur'ani imo ndani ya nyoyo zao. Huyu ndiye wa kuonea wivu kuliko wote waliotangulia, na huyu ndio Allah ambaye amemfadhilisha zaidi na zaidi kuliko wote. Undhur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'din, Allah anasema tazama namna tulivyowafadhilisha baadhi yao juu ya wengine. Kwa hiyo huyo ambaye amepewa Qur'an unatakiwa kumwonea wivu kuliko yule aliyepewa mali nyingi, yule aliyepewa cheo akawa na cheo fulani, watu wanamheshimu, wanampigia saluti, au yule ambaye Allah amempa uongozi, Allah amempa heshima, Allah amempa neema yoyote ile, Allah amempa elimu ya mambo ya dunia, Allah amempa familia yenye heshima, anatoka katika ukoo mkubwa na familia kubwa, huyo haifai kumwonea husda kwa sababu hana nafasi kubwa kama mtu ambaye Allah amempa kuhifadhi Qur'an. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la hasada illa ala ithnatayn, hakuna, haifai kumwonea husda, kumwonea wivu isipokuwa watu wa aina mbili ambao hawa wameruhusiwa kuwaonea wivu, kutamani kuwa kama wao. Akasema mtu wa kwanza katika hawa watu wawili, anasema rajulun atahu Allahu alkitaba, ni mtu ambaye Allah amempa Qur'ani, Allah amemruzuku Qur'ani na Allah akamsaidia kuisoma Qur'ani hiyo asubuhi na jioni. Rajulun atahu Allahu alkitaba wa qama bihi anaa al-layl, akasimama na hiyo Qur'ani usiku. Huyu mtu muone wivu, mtu ambaye Allah amempa Qur'ani, anaisoma mchana, anaisoma jioni, anaisoma usiku, anakesha kwa kusoma Qur'an. Wewe huwezi kuwa ni mtu wa Qur'ani ukapiga wiki nzima mfululizo hujapata kuamka usiku hata siku moja kusoma Qur'ani. Watu wa Qur'ani wanatenga muda wa thamani wa usiku, wanaisoma Qur'ani, na ni nyakati nzuri za kuhifadhi Qur'ani. Huwezi kuhifadhi Qur'ani ukiwa ni mtu unalala sana usiku. Qur'ani inahitaji uipe muda wake wa thamani, na miongoni mwa mida yako ya thamani ni mida ya usiku, mida ya alfajiri ni mida muhimu mno kuitumia katika kuhifadhi Qur'ani. Mtu wa namna hiyo muonee wivu, amepata fursa ya kukaa pahala akawa anaisoma Qur'ani. Lakini akataja miongoni mwa watu hao ni mtu ambaye Allah amempa mali, lakini hizo mali anazitelekeza katika haki, katika kuinusuru dini ya Allah tabarak wa taala. Mtu wa hivyo pia muonee wivu. Na katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fi ithnatayn, hakuna kuhusudiana wala kuoneana wivu isipokuwa katika mambo mawili. Watu wawili hawa ndio inabidi kuwaonea wivu, tuwatamani kuwa kama wao. Akasema miongoni mwao rajulun allamahu Allahu alqur'ana, ni mtu ambaye Allah amemfunza Qur'an, Allah amempa elimu ya Qur'an, Allah amemjalia kuhifadhi Qur'ani. Fahuwa yatlu, yeye anaisoma hiyo Qur'an ana al-layl wa ana an-nahar, mida ya usiku na mida ya mchana. Ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, twahitaji utukufu gani zaidi ya huu wa sisi kuwa katika watu wa Qur'an? Allah ametufadhilisha kwa hii Qur'an, na ili watu hawa ndio watu wa kuwaonea wivu. Ukiona mwenzako Allah amemjalia anaisoma Qur'ani kichwani, amehifadhi juzuu kadhaa za Qur'an au amehifadhi zote,
Na anazisoma katika kichwa chake. Huyo mtu muone wivu na mtamani na shindana naye, uhakikishe unampata au unampita. Ndugu Waislamu, limadha nahfadhu alquran? Kwa nini sisi tunahifadhi Qur'an? Kwa nini tunahamasishana swala la kuhifadhi Qur'an? Kwa nini tunatenga mida yetu mingi kwa ajili ya Qur'an? Tunafanya hivyo lianna hafidha alquran hum aula nnasi bilimara, kwa sababu mtu aliyehifadhi Qur'ani yeye ndiye anayepaswa kuwa kiongozi, ndiye anayepaswa kuchaguliwa kuwa kiongozi wa watu, kwa sababu ya ukubwa wa hiki alichokibeba, kwa sababu ya kuhifadhi Qur'an na kuhifadhi maneno ya Allah. Miongoni mwa sifa za watu ambao twapaswa kuwafanya viongozi wetu, tuwaangalie pia katika kuhifadhi Qur'an. Huyu kiongozi wetu huyu amehifadhi juzu ngapi? Anajua nini katika Qur'an? Ama tukiangalia vigezo vingine kwamba huyu fulani ana hiki, ana kile, ana hiki, tukashindwa kutanguliza vigezo vya Qur'an, basi tutafeli, kwa sababu tutawatanguliza watu wasiokuwa na sifa zinazostahiki. Mwisho watatupeleka kwenye mizoga ya mbwa, kama anavyosema msemaji, waman yakuni lghurabu lahu dalila yamurru bihi ala jifi lkilabi, au kama qala, yeyote ambaye atamfanya kunguru ndiye kiongozi wake atampitisha kwenye mizoga ya mbwa. Kwa hiyo mtu ambaye hana sifa, haijui Qur'an wala hajui, hajabeba chochote katika Qur'an, huyu hapaswi kupewa nafasi ya kuwaongoza watu, hasa hasa katika mambo makubwa makubwa na mambo ya dini. Leo maal asafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa, utakuta mtu aliyepewa nafasi ya uimamu, nafasi ya ushekhe, nafasi ya uongozi kwenye misikiti mikubwa mikubwa, unakuta mtu huyo hana chochote alichokibeba katika Qur'an, wala hajahifadhi Qur'an, wala haijui Qur'an imebeba nini. Mwisho ndo anawapeleka watu katika uzushi, anawapeleka watu katika shirki, anawapeleka watu katika dhalala. Tuomba Allah tabaraka wa taala atulinde na shari za watu hawa. Ayuha nnas, kwa hiyo basi Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani ni miongoni mwa sifa muhimu kwa yule anayepasa kuwaongoza watu, anayetakiwa, anayefaa kuwa kiongozi wa watu. Amepokea Nafi ibn Abdul Harith. Huyu Nafi ibn Abdul Harith alayhi rahmatullah, laqiya Umara, siku moja katika safari zake alikutana na Umar, sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, katika sehemu moja inaitwa Asfan. Na Umar ibn al-Khattab katika utawala wake alikuwa amempa uongozi Nafi. Huyu Nafi ibn Abd al-Harith alimfanya ni kiongozi wa Makka. Kama unavyoona leo rais alafu anachukua baadhi ya watu anawapa utawala kwenye mikoa, kwamba wewe utakuwa ni mkuu wa mkoa fulani na wewe ni mkuu wa mkoa fulani. Sasa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu katika zama zake na utawala wake, akiwa yeye ndiye mtawala ule mji wa Makka, akampa utawala na akamfanya mkuu wa mkoa ule wa Makka Nafi ibn Abd al-Harith. Sasa huyu sahaba huyu Nafi ibn Abd al-Harith siku moja akawa ametoka Makka, na yeye ndio kiongozi wa Makka. Akiwa njiani sehemu moja inaitwa Asfan, akakutana na kiongozi wake mkubwa ambaye ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar akamuuliza, wewe Nafi,
Makka umeiacha na nani? Nani umemwacha ni kiongozi pale Makka? Wewe ndio kiongozi, yani manake wewe ndio mkuu wa mkoa. Alafu leo nakuona hapa, huko Makka umemkaimisha nani? Nani umemwacha akiwa ni kiongozi mkubwa katika mji wa Makka? Akamjibu akamwambia, istamaltu alayhim ibn Abza, nimemwacha kwenye nafasi yangu, nimemwachia kiti changu Ibnu Abza. Akamuuliza ni nani huyo? Akasema maula min mawalina, huyo ni mtumwa katika watumwa wetu. Yani ni mtu alikuwa ni mtumwa katika watumwa wetu akaachwa huru. Kwa hiyo huyo ndiye nimemwacha akiwa ni kiongozi Makka. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akashangaa, astamalta alayhim maula, yani unawaacha watu wa Makka, unawaachia kiongozi aliyekuwa mtumwa, wanakuelewa? Umar akashangaa, yani mji kama huu unaukaimisha mtu ambaye alikuwa ni mtumwa. Akamjibu Nafi akamwambia, ndiyo ya amira almu'minin, ewe amira almu'minin, innahu qari'un likitabillah, hakika huyu Ibnu Abza anajua kusoma zaidi Qur'an, anahifadhi Qur'ani na anaisoma vizuri kuliko wengine, ndio maana nikamwachia utawala wa Makka kwa muda huu. Anaijua Qur'an na anaijua faraid. Umar bin Khattab alipojibiwa hivyo akasema maneno yafuatayo kwamba nimemsikia mtume wenu sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwama wa yad'u bihi akharin, hakika Allah tabaraka wa taala anawanyanyua watu kwa hii Qur'ani na wengine anawashusha kwa hii Qur'ani. Yoyote anayehitaji kunyanyuliwa na Allah kuwa katika watu wa heshima, watu wenye daraja la juu, basi ahifadhi Qur'ani, mwanaume au mwanamke, mkubwa kwa mdogo, utakuwa na heshima kubwa kwenye dunia na kisha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Umar bin Khattab alishangaa kwa nini mji wa Makka wenye Makuraishi uachiwe utawala wake na mtu mtumwa aliyekuwa mtumwa. Akasema naam, huyu anafaa kwa sababu amehifadhi kitabu cha Allah, anajua kusoma kitabu cha Allah, anaijua kuisoma Qur'an. Umar bin Khattab alipoambiwa hivyo akatulia, na yeye akawasomea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah hunyanyua watu wake kwa hii Qur'ani na wengine huwashusha daraja kwa Qur'ani, kwamba huyo anastahiki kuwatawala kwa sababu amehifadhi Qur'ani, anaijua Qur'ani. Ndugu zangu masalafi, ahlus sunna wal jamaa na Waislamu kwa ujumla, Qur'ani ni kitabu ambacho twapaswa sisi kukishika kwa mikono yote na kwa nguvu zetu zote. Khudhi alkitaba biquwa, ishike Qur'ani kwa nguvu, isome, jifunze, ona wivu, jisikie vibaya kwamba wewe hujahifadhi juzu zote za Qur'an, hujahifadhi juzu 10 za Qur'an, hujahifadhi juzu 5 za Qur'an, hujahifadhi juzu 2 za Qur'an. Masikitiko makubwa, hujahifadhi hata juzu 1 ya Qur'an. Lakini haitoshi hilo, haujui chochote katika Qur'an. Ukisikia Qur'ani inasomwa, wewe hujui ni nini kinasemwa. Hiyo ni hasara, bado hujafaidika na haya maisha yako, hujafaidika na umri. Umri nilionao mimi, inasomwa Qur'ani ninasikia ni lugha nyingine, wakati wewe unatakiwa ikisomwa Qur'ani ujue kilichosemwa ni nini, ujue kilichozungumzwa ni kipi, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, kuhifadhi Qur'ani, kwa nini tunahifadhi Qur'ani? Miongoni mwa fadhila za sisi kuhifadhi Qur'ani, lianna hafidhahu ma'a safarati alkirami albarara, kwa sababu aliyehifadhi Qur'ani siku ya Kiyama atakuwa pamoja na msafara wa viumbe wa bora, Msafara wa malaika siku ya Kiyama. Hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mathalu alladhi yaqra'u alquran, mfano wa mtu ambaye anaisoma Qur'ani, wa huwa hafidhun lahu, hali ya kuwa amehifadhi Qur'an, anaisoma anavyotaka, amehifadhi Qur'ani, ma'a safrati alkirami albarara, atakuwa na msafara wa viumbe waliokuwa bora, msafara wa malaika ambao Allah amesema amewasifia katika kitabu chake. Wewe upendi kuwa katika msafara moja na malaika, msafara wa watu bora, msafara wa viumbe ambao Allah amevichagua na amevifadhilisha. Ndugu Waislamu, aliyehifadhi Qur'an anaisoma katika hali zake zote, na hii ni fadhila ya kuhifadhi Qur'an. Hafidhu al-Qur'ani yaqra'uhu fi kulli ahwali, aliyehifadhi Qur'an anaisoma muda wake wote, anaisoma akiwa amesimama, anaisoma akiwa amekaa, anaisoma akiwa amelala, anaisoma akiwa kwenye gari, anaisoma akiwa kwenye pikipiki, anaisoma akiwa kwenye basikeli, anaisoma akiwa mjini, anaisoma akiwa kijijini, anaisoma akiwa anachunga, anaisoma akiwa analima, anaisoma akiwa dukani, kwa sababu iko kichwani. Huwezi kutembea na msaafu katika mida yake yote. Kuhifadhi Qur'an, kuhifadhi Qur'an ndio ushujaa. Kitaka kuangalia vijana shujaa, waangalie namna wanavyohifadhi Qur'an. Kuhifadhi Qur'an ndio kutumia muda vizuri. Kuhifadhi Qur'ani hii ndo afya. Mtu mwenye afya ni yule aliyehifadhi Qur'an. Wewe hata kama una afya nzuri, lakini hamna kitu kichwani katika maneno ya Allah, afya yako bado haijakusaidia. Kwa hiyo basi, haya ni maneno muhimu sana na ni faida kubwa ya kuhifadhi Qur'ani. Katika hali zote utakuwa unaisoma Qur'ani, na ndio maana wanachuoni wakafananisha mtu aliyehifadhi Qur'ani ni sawasawa na msafiri ambaye amebeba tende kiwa ni chakula chake safarini, na msafiri mwingine amebeba unga ndio chakula chake kwenye safari. Sasa huyu aliyebeba tende muda wote anakula akiwa safarini, ama huyu aliyebeba unga anahitaji atafute mahala akae, awashe moto, aweke maji, akasonge ugali, sijui nini. Hii yote ni kwa sababu itamshughulisha na itachukua muda mwingi. Ama aliyehifadhi Qur'an akijisikia kusoma anasoma, ama yule ambaye hajahifadhi anahitaji msaafu, alafu yuko kwenye gari, msaafu uko kwenye begi kubwa, begi liko kwenye buti, atasoma saa ngapi? Mwishoni anaishia kulala tu kwenye gari, kutoka hapa mpaka Dar es Salaam hajasoma chochote. Alijaribu kuhifadhi lakini akaona uvivu, akaishia alamtara kaifa, na yenyewe hakuimaliza. Akisoma aya moja anachanganya changanya na kaida. Huyu ataishia kulala na ataishia kuangalia na wasafiri na barabara na mapori ya barabarani. Ndugu Waislamu, kwa hiyo basi tutumie ujana wetu katika kuhifadhi Qur'ani, kwa sababu anayehifadhi Qur'ani anakuwa ameutumia ujana wake vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akiwa anatuelezea miongoni mwa hali nzito za siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama, hili jua mnaloliona litasogezwa karibu sana, watu watakuwa kwenye joto kali, watakuwa wako katika hali ngumu, watahitaji vivuli vya kujikinga na jua, havitokuwepo isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, watu wa aina saba Allah atawaweka na atawafunika katika kivuli cha arshi yake siku ya Kiyama, siku ambayo hapatokuwepo kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa watu waliowataja akasema, shabun, ni kijana ambaye nashaa fi taati llah fi ibadati llah, amekulia na ameishi ameleleka katika ibada ya Allah. Na miongoni mwa ibada kubwa ni ibada ya kusoma Qur'an. Kijana amekulia msikitini,
Akihifadhi Qur'an. Kijana amelelewa msikitini, amelelewa katika madrasa, amelelewa katika masomo ya kusoma Qur'ani na kitabu cha Allah. Huyu ni kijana ambaye kiukweli atapata kivuli cha arshi ya Allah siku ya Kiyama, ambayo hapata kuwepo kivuli zaidi ya kivuli hiki. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani was sunna wa nafa'ani wa iyyakum bima fihima min al ayati wal hikma. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Tumuomba Allah tabaraka wa taala atujalie na sisi kuwa ni watu wa Qur'an, ni wenye kujikurubisha kwake yeye kwa ibada ya kuhifadhi Qur'an, ili nasi tuwe miongoni mwa watakaopata kivuli chake, kivuli cha arshi yake, siku ambayo hapato kuwepo kivuli isipokuwa kivuli cha arshi yake. Ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, limadha nahfadhu alquran? Kwa nini tunahifadhi Qur'an? Swali moja lakini na majibu mengi kuonyesha kwamba hili jibu kuonyesha kwamba swali hili lina umuhimu sana katika maisha yetu. Tunahifadhi Qur'ani kwa sababu ya mambo mengi mazuri, mambo mengi yenye baraka, mambo mengi ya kheri yanayofungamana na swala zima la kuhifadhi Qur'ani. Haya tunayasema, kama ulikuwa una bidii katika kuhifadhi Qur'ani, usirudi nyuma, thibiti na kaza hapo hapo, ongeza bidii. Kama umeanza uzembe, basi zinduka, haya yatakupita. Na kama hujaanza, basi anza leo, kwa sababu huenda Ijumaa hii ni ya mwisho, kuja kufika Ijumaa ijayo tushakuzika. Na kama wewe umeanza alafu ukaacha, basi mlaani sheitani, hebu rudi tena katika vikao vya kuhifadhi Qur'ani. Ewe Muislamu, ndugu Waislamu, tunahifadhi Qur'ani lianna hifdha alqur'ani mahru salihati min almu'minat. Miongoni mwa mambo ambayo yanatuhamasisha kuhifadhi kitabu hiki, kwa sababu kuhifadhi Qur'ani ni mahari ya wale wema katika wanawake. Wanawake wema wanaolewa kwa mahari ya kuhifadhi Qur'ani. Na haya tumeyaona. Huwezi kukuta mwanamke aliyelelewa dunia anakwambia mimi mahari yangu nisomee Qur'ani, mahari yangu unisomee juzu 5 za Qur'ani nizisikilize. Hawa wanawake wako wapi? Wapo kwenye hii dunia, lakini ni wachache. Mwingine atakwambia mimi mahari yangu milioni 1, naam, milioni 5, naam, milioni 6, naam. Lakini wako wanawake wanataka kujua ni nani anayefaa kuwa mume wake, nani mwanaume, kwa sababu mwanaume anapimwa kwa kile alichokibeba katika Qur'an. Leo wanaume wanapoenda kuoa, kwa sababu wao hawa wanaangalia huyu amehifadhi juzu 5, watu wanapambana, wanakimbizana kwenda kumuoa huyo binti. Huyu binti amehifadhi juzu 8, watu wanapanga foleni, wanapeleka maombi kwa ajili ya kuoa yule binti. Lakini upande wa pili pia inabidi uulizwe, binti unataka kuolewa, miongoni mwa sifa muhimu anazotakiwa kuwa nazo mumeo awe ni mtu wa Qur'ani. Hakuna kheri kama kumpata mume amehifadhi juzu zake 10 za Qur'ani, mume amehifadhi juzu zake 5 za Qur'ani, mume amehifadhi juzu zake 15, juzu zake 30, au yupo anapambana kuhakikisha anahifadhi hata kama hajahifadhi. Lakini unamkuta mume, umempata mume hana chochote kichwani katika Qur'ani, ni mweupe, amejaa tu mahesabu tu ya hela, kichwa chake kimejaa habari, kimejaa mambo mengi tu ya dunia, kimejaa siasa, kichwa chake kimejaa mipira, kichwa chake kimejaa kutafakari tu dunia. Alafu kwenye Qur'ani hamna kitu, alafu hana bidii. Unafika nyumbani kwake umeolewa, hauoni msaafu ndani ya nyumba yake, haupo.
Msaafu upo mmoja na ni mpya, kaununua siku hiyo, anataka kukuoa, au anajua kwamba huyu binti nayemuoa namtoa madrasa. Kwa hiyo unakuta msaafu ni mpya, unajua hapa hamna msomaji wa Qur'an, kwa sababu mtu anayesoma utakuta zile karatasi zinajionyesha, kwa sababu zinafunuliwa funuliwa. Kwa hiyo basi, ama kwa hiyo wanawake wema wako ambao walikuwa wanaolewa kwa Qur'an, kwa kuhifadhi Qur'an. Naam bana, huyu anayetaka kunioa yuko wapi? Analetwa huyu hapa. Naam, namuuliza umehifadhi juzu ngapi za Qur'ani? Bana, mimi nimehifadhi juzu 10. Aha, nisomee juzu 5. Shika msaafu azisome, ambaye sasa ndo mahali yangu. Utakaa muda mrefu bila kuolewa ukiweka sharti hilo, lakini unaweza ukaja ukampata wa hivyo. Cha msingi, ndugu zangu Waislamu, wako wanawake wema wanaokubali mahari ya kuhifadhi Qur'ani, lakini lazima wao wanawake wema wanaojua thamani ya Qur'ani. Mfano ni mmoja, tutatoa mfano mmoja. Alikuja mtu mmoja katika hadithi ya Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia, ya Rasulullah, nimekuja mimi, nimejitoa sadaka kwako, nimejitoa zawadi kwako unioe. Yule mwanamke anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimekuja unioe. Na hii inatufundisha nini? Yaruhusiwa mwanamke akatuma maombi kwa mwanaume mwenye kheri ya kuolewa kwake, wala hii sio tabia mbaya. Kwa hiyo huyu mama akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja nimejitoa mimi unioe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtazama, akamwangalia, akamwangalia. Katika Mtume hakusema chochote. Katika waliokuwepo katika masahaba radhiallahu anhum, mmoja akamwambia, ya Rasulullah, kama hauna haja, hauna shida naye huyo mwanamke, basi naomba uniozeshe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ehe, una nini katika mahari? Akasema sina chochote. Akaambia, nenda ukatafute sasa angalau pete tu, nenda ukalete pete. Akaenda hakuipata. Akaambia nenda ukatafute pete. Akarudi mara pili, mara ya tatu. Akaambia unamiliki nini? Akaambia ya Rasulullah, mimi namiliki hii nguo niliyoivaa ndo mali yangu, hii ndio niliyovaa tu, na yenyewe hainienei vizuri, kuonesha namna umaskini aliyokuwa nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, una nini katika Qur'an? Akasema mimi nimehifadhi sura kadhaa, wala sio msahafu wote, sura fulani na sura fulani na sura fulani. Mtume akamuuliza, hizi umezihifadhi kichwani, unaweza ukazisoma katika kichwa bila kuangalia? Akasema naam ya Rasulullah, naweza. Akasoma. Mtume akamwambia, ondoka na huyu mwanamke, nimekuozesha kwa hiki kiasi ulichonacho katika Qur'an. Faqad mallaktukaha, nimekumilikisha huyu mwanamke kwa Qur'ani uliyohifadhi. Hawa ni wanawake wachache ambao mahari yao ni kuhifadhi Qur'ani. Ama wanawake wengi wanadhani kwamba heshima yao na ufahari ni kuolewa kwa vitu vikubwa vikubwa. Bana, mimi mahari yangu ilikuwa milioni 5. Ah, mashallah. Mimi mahari yangu ilikuwa sijui kitu gani. Wewe unachukua milioni 5 hata kaida hujui. Milioni 5 kaida hujui. Milioni 5 hata nikabu hujui kuvaa. Milioni 5 huna thamani kwetu sisi, thamani yako ni dini yako. Kweli kama umehifadhi Qur'ani, binti kama amehifadhi Qur'ani, hata ukamuoa kwa milioni 10 bado ni kidogo, kwa sababu kahifadhi Qur'ani, lakini anaijua Qur'ani na anaifanyia kazi Qur'ani. Kwa hiyo namna ulivyosimama kwenye dini yako ndivyo thamani yako inazidi kukua na inakuwa kubwa. Lakini unaenda eti unagharamika, mapesa ni mengi, anakuambia hiki na kile. Mtu unayemchukua mwenyewe ameanza kuvaa juba ulivyopeleka uchumba, ulivyochumbia tu ndo kaanza kuvaa juba. Huyu mpelekee tu kilo 3 za ngano zinamtosha, kwa sababu kazi ulionayo ni kubwa ya kuendelea kumlea kwenye dini. Wewe hata umepata mtu wa dini amehifadhi kitabu cha Allah ataka kustiri, wewe hamna lolote. Yani ulipochumbiwa ndo ukaanza kuvaa stara muda huo, yani imani yako bado iko chini, alafu unatushughulisha na mahari.
Hata ukiletewa parachichi 1000 linakutosha, kwa sababu unaenda kuolewa na mtu wa dini na mtu wa Qur'an. Hiyo ni fursa, ikimbilie, usitie mambo magumu. Lakini binti ambaye amelelewa katika dini, alhamdulillah, anasoma dini yake, anajifunza kitabu cha Allah, anajifunza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Binti salafia, yeye mambo ya nikabu ndo maisha yake, hatoi uso kwenye mlango, ndivyo alivyolelewa pasina nikabu. Huyu inabidi uende polepole na uwe mlaini na uwe mnyenyekevu, kwa sababu unaenda kumchukua mtu mwenye thamani aliyebeba kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, namalizia hutuba yangu kwa jambo moja katika haya ambayo yanatufanya sisi tuhifadhi Qur'an. Tunahifadhi Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu kuhifadhi Qur'ani ni sababu ya kunyanyuliwa daraja katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Qur'ani kuhifadhi, sio kusoma tu, kuhifadhi. Kuhifadhi Qur'ani ni sababu ya kunyanyuliwa daraja peponi, kwa sababu hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yuqalu li sahibi al-Qur'ani, ataambiwa mtu wa Qur'ani siku ya Kiyama, ikra, soma Qur'ani, soma kisha panda daraja, warattil, na soma vizuri, kama kunta turattil fi dunya, kama ulivyokuwa ukisoma Qur'ani dunia. Fa inna manzilataka, hakika daraja lako la mwisho utakaloishia, inda akhiri ayatin taqra'uha, ni kwenye aya ya mwisho utakayoisoma. Yule aliyehifadhi Qur'ani anaambiwa soma, ukisoma unapanda, ukisoma unapanda, pale utakapogota ndo mwisho wa daraja yako peponi. Sasa unaambiwa soma, qul a'udhu, qul a'udhu, qul a'udhu, unaishia hapo. Soma, unaenda unakwama kwenye alam tara, unaishia hapo. Soma na mwenzako anasoma, anaenda na daraja la mwisho ni kwenye aya utakayoishia. Sasa haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia huyu mwanachuoni Ibn Hajari Al-Haytami alayhi rahmatullah, ana maneno mazuri kuhusiana na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusikilize vizuri. Anasema al-khabaru al-madhkur, hadithi hii iliyotajwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kunako kupanda daraja peponi kwa mtu aliyehifadhi Qur'an, khasun biman yahfadhuhu an dhahri qalbi, hadithi hii inamuhusu anayehifadhi Qur'ani kichwani, kwenye moyo wake. Yule aliyehifadhi Qur'an, hadithi hii inahusu aliyehifadhi Qur'ani, la biman yaqra bilmushaf, si kwa mtu anayesoma kwenye msahafu. Lianna mujarrad alqiraa fi lkhatti, kwa sababu kuletu kusoma Qur'ani kwenye khati, kwenye msahafu, la yakhtalifu nnasu fiha, mara nyingi watu hawatofautiani. Huyu leo atasoma juzu mbili anaangalia, huyu juzu mbili anaangalia. Mara nyingi watu kwenye swala la kusoma Qur'ani kwa kuangalia hawazidiani sana. Wala yatafawatuna qillatan wa kathra, wala hawazidiani kwa wingi wala uchache. Wa innama alladhi yatafawatuna fihi, anasema isipokuwa lile ambalo wanatofautiana ndani yake, kadhalik huwa alhifdhu an dhahri qalbin, ni kuhifadhi Qur'ani kichwani. Kwa hiyo hii hadithi inawahusu watu waliohifadhi. Ama swala la kusoma kwa kuangalia, watu wengi wanalingana kwenye hilo, yani na wanafanana. Falihadha, anaendelea anasema, kwa sababu hiyo tafawatat manaziluhum fil janna, daraja zao zikapishana peponi. Fil janna bihasabi tafawutihim, bihasabi tafawuti hifdhihim, kwa sababu kwa kulingana na kule kutofautiana katika hifdhi zao. Unapoambiwa soma, alafu ukisoma unapanda, pale utakapoishia mwingine aliyehifadhi zaidi ya hapo atapanda zaidi yako. Kwa ndo maana watu watatofautiana daraja peponi kwa sababu ya kuzidiana katika kuhifadhi. Hii hadithi inahusu kuhifadhi, wala haihusu kusoma kwa kuangalia tu.
Na anaendelea anasema rahimahullah ta'ala, wa mimma yuayidu dhalika aidha, miongoni mwa jambo ambalo linatia nguvu hilo, anna hifdha alqur'ani an dhahri qalbin fardhu kifaya, kwamba kuhifadhi Qur'ani kichwani ni fardhu ya kutoshelezana. Sio wote wanaweza, ni wachache kuhifadhi Qur'ani kichwani. Lakini anasema la yasqut, anasema wa mujarradu alqira'ati fi almushaf, na kusoma tu Qur'ani ndani ya msahafu, min ghairi hifdhin, pasina kuhifadhi, la yasqutu bihi talab, jambo hili halitoi dhima kwamba tayari, kwa sababu ukisoma kwenye kuangalia bado watu wanahitajika wasome, yani watu wote wawe wanajua kusoma Qur'ani kwa kuangalia, bado dhima ya kuhifadhi Qur'ani ipo pale pale. Lakini wakipatikana watu wachache wakahifadhi Qur'ani, watakuwa bora kwa wale ambao hawajahifadhi Qur'ani. Akamalizia akasema, fata'ayyana annahu, ikawa ni lazima ya kwamba huwa almuradu fil khabari, makusudio katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wale waliohifadhi Qur'ani. Wa hadha dhahirun min lafdhi alkhabari biadna ta'ammuli, na hili liko wazi katika tamko la hadithi kwa mazingatio hata kama ni madogo. Kwa hiyo wa qaulu malaika, na pale malaika walipomwambia iqra warqi, fasarihun fi hifdhihi an dhahri qalbi. Kwa hiyo anasema anapoambiwa soma na upande, hii iko wazi kwamba anakusudiwa yule aliyehifadhi Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusikate tamaa katika kuhifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillah. Lakini hatua ya kwanza kuhifadhi Qur'ani, kuna hatua lazima uweze kuhifadhi bila kujua kusoma. Kwa hiyo lazima ujue kusoma pia ni hatua. Au ukifa hujahifadhi, lakini angalau unasoma, hiyo pia na wewe utakuwa katika wale watakaopata fadhila hizo. Usije ukakata tamaa kusema sasa mimi kusoma kwenyewe ndo bado, hiyo juzuu 30 ni saa ngapi nitamaliza? Kwa hiyo bora niache nishughulike tu na dua. Hapana, wewe kule kuanza kusoma na kusomeshwa na kutamkishwa ni hatua muhimu katika kuhifadhi Qur'an. Itafika hatua utajua vizuri kusoma Qur'an. Ukishamaliza utahifadhi, hata ukafa umehifadhi aya moja, umehifadhi aya 5, aya 10, sura 2, sura 3, ni hatua kubwa, na Allah tabaraka wa taala atakutilia baraka kwa hicho kichache ambacho umekihifadhi kwa sababu ya juhudi kubwa uliyoitoa. Tuomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa ni miongoni mwa watu wa Qur'an. Tuomba Allah tabaraka wa taala atupe mwanga kwa Qur'an. Tuomba Allah tabaraka wa taala ijalie Qur'ani kuwa ni mwongozo wa maisha yetu. Tunaomba Allah tabaraka wa taala aikitishe Qur'ani katika mioyo yetu na katika vifua vyetu kama vile alivyotusaidia kuisoma kwa ndimi zetu. Tunaomba Allah tabaraka wa taala alainishe viungo vyetu kwenye Qur'an. Allah alainishe ndimi zetu katika kuisoma Qur'an, na Allah tufungue masikio yetu katika kuisikiliza Qur'an, na tunaomba Allah tabaraka wa taala aturuzuku kuifanyia kazi Qur'an. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya hayy ya qayyum برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن، اللهم اجعلنا من أهل القرآن، اللهم نور قلوبنا بالقرآن، اللهم اجعل القرآن هداة لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبيك وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأقم الصلاة.